Kuna dili imeingia. Dili kubwa sana. Nazungumzia milioni 500 sasa. Pesa ambayo tukiipata kila mtu atakuwa na maisha bora zaidi. Atatoka kwenye maisha haya. Na nielewa vizuri. Kuna bosi atatoa pesa kanisa moja kwenda kanisa lingine. Sawa? Tunatakiwa hiyo pesa iwe kwenye himaya yetu. Ila aliyetupa dili, wewe master nafikiri unamfahamu.
Ndio mkuu.
Sitaki kumuona kabisa kwenye dunia.
Hey! Hey! Let's go! Oh, he's dead.
Karibu. Oh, master. Hongera sana.
Asante mkuu.
Penda vijana wenye nguvu namna hii. Ndio. Safi. Vipi, umekagua mzigo?
Nimekagua mzigo. Uko vizuri. Safi kabisa.
Kuna tatizo lolote kati yenu vijana?
Hakuna tatizo.
Hakuna lizurika.
Yaani tulivyoenda ndio tulivyorudi.
Vile vile. Je, na ile zoezi letu la mtu kuuawa tulimkusudia limefanikiwa?
Limefanikiwa kama kawaida.
Ameuawa.
Ameuawa.
Safi sana, safi sana. Sasa Hii pesa tusubiri siku ya leo ipite.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Tusikilizie kwanza, sababu mzoefu wangu lazima usikilize watu wanasemaje. Kesho saa 10 utawaeleza wenzako, mtakuja hapa tufanye mgao, hakuna shida. Hii pesa yetu imeshafika kwetu, ni yetu. Sawa?
Sawa.
Kawaeleze wenzio.
Sawa mkuu.
Safi sana. Mzigo hakuna shida.
Sawa.
Sawa.
Sawa. Hoya, bosi yupo?
Bosi hayupo, ila akasema nisubiri zawadi yangu.
Bosi hayupo.
Karibu sana, karibu.
Samahani sana, nimeingilia sio simu.
Bila samahani. Usijali. Karibu mzee. Karibu sana.
Mwalimu, pole sana na majukumu ya kazi.
Asante, nashukuru. Karibu sana mzee.
Asante sana. Mimi ni mzazi wa Badria.
Okay, nakufahamu mzee.
Yes.
Nakujua vizuri sana. Karibu.
Mwalimu, mimi nimekuja na tatizo moja. Nimepata transfer mkoani. Kwa hiyo nimekuja hapa kuomba uhamisho wa mwanangu ili akasome kule wakati nikiwa kule mwenyewe.
Sasa hapo mzee, kuna process kidogo. Itahitajika ulete picha 4, alafu mambo mengine yatafuata.
Sawa mwalimu, ila ninachotegemea ni juhudi zako mwalimu. Yaani nifanyie haraka kwa sababu nahitaji haraka sana. Mimi akili yangu yote ipo kwako.
Sawa, haina shida.
Yaani wewe ukiniwezesha mimi nitafanikiwa kwa sababu nimehamishiwa kikazi huko, sasa siwezi kumwacha mwanangu.
Sawa, ni kweli mzee.
Mwalimu, nakutegemea wewe.
Haina shida. Tuko pamoja kabisa. Usijali, haina shida. Nini tena mzee?
Mwalimu, ni soda au maji. Unajua jua sasa hivi inawaka sana, mwenyewe unaona. Lazima unapohangaika upate maji, upate soda.
Okay, sawa mzee.
Unaelewa vizuri?
Asante. Nashukuru sana.
Mwalimu, nakutegemea wewe.
Haina shida mzee, usio na wasiwasi.
Sawa. Sasa mambo yakishakuwa kumekamilika utanipa taarifa.
Haina shida.
Nakuhitaji haraka.
Wala usijali mzee.
Saidie mwalimu.
Karibu sana.
Asante sana.
Haya, nashukuru mzee. Kazi njema na wewe.
Asante asante.
Haya, haya, haya.
Wadogo zangu.
Naam.
Jambo. Jambo. Baba. Dada.
Nando. Enda uzayo. Kesho. Kesho. Yes, hello. Samahani mzee. Kuna habari mbaya kidogo nimepokea hapa. Kuna rafiki zake na Badria wamerudisha begi hapa shuleni. Wamesema kuwa Badria amekamatwa na watu wasiojulikana.
Ametekwa?
Ndio. Sasa nilikuwa nakuomba hapa ofisini kwangu uje ili tujue jinsi gani ya kumsaidia.
Sasa sikiza mwalimu, nakuja sasa hivi. Yaani usiwe na wasiwasi, nakuja hapo. Nakuja mwalimu. Naam. Halo.
Master hapa naongea. Mwanao yuko kwenye maa yetu.
Sawa. Sawa sawa.
Na ndani ya wiki tunahitaji pesa yetu. La sivyo tutampoteza.
Usimfanye chochote, awe salama. Mimi naleta mzigo huo. Nitakuleteni kwenye pesa zenu, wala msiwe na wasiwasi. Hapana. Master, tuko muda mrefu mimi na wewe tunafanya kazi wote. Hayo mambo ya kazi tu. Hiyo ni kazi bwana, eh?
Ujanja wako umefika kikomo.
Naomba. Sawa. Hamna shida. Haya, sasa hivi.
Mimi nafikiri hapa ni eneo sahihi tunaweza tukazungumza na tukaelewana.
Sawa mjomba. Mjomba, nimekuita hapa kuna jambo limenikuta.
Ndio.
Mdogo wako au kametekwa, yani mtoto wangu. Kuna watu nafikiri wananigeuka geuka. Wanataka kunigeuka na wakaamua kumteka mwanangu.
Tumeshatoa ripoti polisi.
Mjomba, wewe unifahamu shughuli zangu. Nikaamua kwenda polisi tena sitakuwa sishughuliki swala hili, watashughulika na mimi tu.
Lakini mjomba, hili jambo sio dogo unajua.
Sawa Zito, na mimi ndio maana nikaja kwako wewe, najua mjomba mtoto wa mjini. Utanisaidia hili swala.
Kaiba simu, ameiba simu.
Simu sio yao.
Simu sio yao. Umebeba simu.
Sio simu yetu. Sio simu.
Afanyeje?
Kachukua simu.
Kachukua Simu Simu yetu.
Simu hiyo. Simu yetu. Simu yetu.
Simu yetu blaza.
Simu
Simu yetu.
Simu yetu. Simu yetu.
Nataka kupata tuge simu yetu.
Simu ya kwetu mjomba kachukua. Simu yetu.
Umepola demu gani? Kuna demu mimi nimempola, hawa nataka kuichukua tu kibishi.
Hiyo simu yetu hiyo. Simu yetu bana.
Hamna mtu mwenye simu hapa.
Mjomba, simu ya kwetu.
Tukapoza sisi tumetoka naye huko.
Mjomba.
Tuge simu yetu mjomba bwana blaza.
Kama bado mtu atufuate.
Sio kama hivyo mjomba bwana.
Sio
Mbona hivyo mjomba? Ah, maisha tu mjomba.
Maisha tu.
Kuna mtu mmoja huyo. Huyu ni jeshi la mtu mmoja. Ila mjomba huyu utakavyoelewana naye ndivyo ambavyo unatakiwa ufanye.
Mjomba, mimi niko tayari kwa lolote, nimekwambia mradi nimpate mwanangu. Ninachotaka mimi ni mwanangu tu, hakuna shida.
Basi kuna namba ninakupatia hapo. Tuongee naye. Andika hii namba.
Sawa.
0717 665
0717 665
33. Anaitwa Zungu. Sawa. Wewe utamwambia tu namba hii kakupa nasi. Basi sawa. Mimi nikusogeze kwa hiyo.
Haya, haina shida. Halo? Ya, nadhani naongea na Mr. Zungu. Ndio. Mimi ni Mr. Nyundo. Nafikiri unifahamu. Ila namba yako nimepewa na rafiki yako wa karibu sana anaitwa Nasi. Nilikuwa na appointment na wewe tuonane leo jioni. Jioni ya leo. NMC pale karibu kabisa na kiwanda. Sawa. Sawa. Sasa gari yangu ni ya blue, Sienta blue hivi. Ukifika pale utaikuta ni hiyo hiyo tu, hakuna gari nyingine. Yeah, naomba sana. Yaani naomba sana. Asante sana. Nashukuru. Okay. Zungu. Mimi ndiye nilikupigia simu.
Sasa
Na ndiye niliyekuita hapa. Kuna tatizo bwana limetokea.
Tatizo gani?
Mwanangu ametekwa.
Anateka mimi?
Hapana. Wale watu zangu niliokuwa nao mimi katika ushirika wetu wameamua kumteka mwanangu bila sababu.
Sasa kwa nini usipeleke swala polisi?
Polisi bwana watakwenda kinyume na utaratibu. Alafu kama unavyojua masuala yangu mimi hayatakiwi polisi. Kwa hiyo ndio maana nikakuita wewe unisaidie kwa sababu wewe ndio mtatuzi wa tatizo hili. Namtaka mwanangu nimpate. Naam.
Unajua sehemu ambaye mwanao amewekwa?
Ya. Yuko kwenye pori la Kibiti.
Kibiti?
Kibiti eh.
Kibiti.
Kibiti ni hatari sana. Kibiti ni hatari. Kibiti ni hatari sana. Sasa hiyo kama nikiifanya hiyo kazi utatoa shilingi ngapi?
Mimi hapa niko tayari kwa pesa yoyote. Kwa pesa yoyote niko tayari. Haina shida, wewe nifanyie kazi nimpate mwanangu tu. Usiwe na wasiwasi kuhusu pesa. Hapa pesa sio tatizo. Tatizo namtaka mtoto wangu.
Sio pesa yote utatoa. Nataka uniambie utatoa shilingi ngapi?
Wewe unataka kiasi gani?
Nipe milioni 25 nifanye hiyo kazi faster.
Hakuna shida. Mimi namtaka mwanangu tu.
Na hiyo pesa nitaipata vipi?
Ukishakamilisha tu bana operation ya kumleta mwanangu, mimi nakukabidhi pesa yako.
Aha. Sasa utanipa siku 5.
Ha? Mbona nyingi sana? Kwa nini unaleta siku tano? Kwa nini hata isiwe siku 3 au 2 hivi? Siku 5?
Siku 2 haiwezekani, kwa sababu siku 2 nitafanya uchunguzi wa eneo ambalo umeficha yule mtoto, na siku 3 ni za mapambano mpaka anapatikana mtoto. Siku 5 zitakuwa zimetimia na kila kitu kitakuwa kimetenda, wala sio nyingi. Siku 5 hizo nitafanya kazi, na nikimaliza kazi nitahitaji niipate pesa yangu keshi. Kama utaenda kinyume na maelezo hayo, basi utaingia katika matatizo makubwa zaidi ya hayo.
Hiyo haiwezekani. Haiwezekani kabisa bwana. Yaani wewe usiwe na tatizo, kunjua moyo. Fanya hiyo kazi, namtaka mwanangu tu. Patikane.
Hiyo ni kazi ndogo sana kwangu.
Sawa. Basi naomba fanya hivyo. Sawa?
Sawa sawa.
Basi nenda. Ninashukuru sana.
Halo?
Bwana, wale jamaa tumeidiana kuwapelekea pesa, lakini inaonekana wamenibadilishia location. Wanasema hawapo tena Kibiti, wameelekea kijiji cha wavuvi Kokoni.
Sawa, hamna shida. Kila kitu kitaenda sawa.
Nimewakosea nini? Na kwa nini mimi?
Wewe ni mtoto mdogo, huna cha kutukosea sisi. Aliyetukosea ni baba yako, na hatukuachii mpaka babako atakapotuletea pesa zetu.
Nilikotoka kwa sababu nilitekwa, lakini sijui ninakoelekea. Unaweza kuniambia wewe ni nani?
Halo. Mission yako imekamilika. Ndani ya dakika 2 nitahitaji tuonane pale tulipopatana. Ukienda kinyume na vile tulivyoahidiana, unachokihitaji utakikosa. Yeah.
Badria, twende mwanangu.
Twende ni msemo watu waliokubaliana. Wasipokubaliana, bila shaka msemo huo hautakuwa na maana. Baba, ni mara ngapi umeniambia kuwa umeacha kazi ya uharamu isiyompendeza Mwenyezi Mungu na hata serikali yetu? Ulinidanganya. Unadhani dawa ya deni ni kufanya vile alivyofanya yule uliyomwagiza? Kwa malezi ulionipa, naamini kuwa wewe ni baba, lakini sio baba bora. I'm sorry. I'm sorry.
Ujambo?
Shikamo.
Samahani, naomba kuuliza.
Bila samahani.
Hiki kitambaa ni cha shule gani?
Shule ya Chang'ombe hivi. Kitambaa hiki ni cha Chang'ombe Sekondari.
Chang'ombe Sekondari? Kuna sekondari ipo Chang'ombe?
Kama unaenda Keko.
Basi shida yangu nilitaka kujua hiki kitambaa ni cha shule gani. Asante, nashukuru.
Haya.
Unaonaje vijana wangu? Huko fresh. Sawa. Sawa kabisa. Nimewaita hapa, nahitaji tuwe pamoja. Tushirikiane. Tupendane. Sawa? Sawa. Nitahitaji bado vijana wengi sana sana sana. Tunatakiwa tufanye kazi. Tutafute hela. Sio mnakaa kaa tu namna hii. Sawa? Nataka watu wote. Kijana yeyote mwenye shida anataka pesa nione mimi. I'm rich. Kuna mwenye shida? Na kama kuna mtu yeyote yule atawasumbua au ataka kunisumbua mimi, muhakikishe mnamchinja. Piga bastola baba. Anaharisha. Sawa? Nataka pesa ya maisha yetu. Pesa kutumia, si mchezo mchezo. Cheers. Tunafurahi. Sawa? Tunafurahi.
Chips yai tu unachelewa. Je, ningeagiza chips kuku ingekuwaje?
Vipi? Bwana fresh. Anakimbia. Bwana, katika shule yao kuna mwanafunzi alitekwa, alitokea uhalifu. Hasa akimwona mtu shababi, amuelewelewi kama wewe, anashikwa na uoga na maana anakimbia.
Sasa mimi nilitaka kumuuliza kuhusu habari ya shule yao.
Na mambo nitaka kumuuliza, nashangaa nakimbia.
Wanashikwa na uoga, taharuki, unajua?
Sasa hii balaa nyingine, acha niondoke tu. Nitaka nia lakini
Fresh fresh.
fresh.
Poa, haina mbaya.
Dad,
Umejuaje?
nilijua tu harufu ya perfume yako.
Sasa nitabadilisha aina ya perfume yangu. Haya, niambie, umejitayarisha?
Mi nipo tayari tu kwa safari.
Uko tayari eh? Vitu vyote vile mimi nimeshavinunua, viko tayari, ila kesho mimi sitoweza kukupeleka, atakupeleka Kei.
Kwa nini Kei usiwe wewe?
Hapana mwanangu, mimi nilitamani sana nikupeleke mwanangu, nikuone unavyosafiri, ndege inavyoondoka, nikuage. Lakini kesho nina kikao na wafanyabiashara wenzangu. Si unajua lazima nikae na wafanyabiashara. Hiyo ni pesa. Pesa ya kukupeleka wewe kwenda kukusomesha nitaipata wapi? Kaa mkao wa kufikiri.
Sawa dad.
Hivi vingine acha tu, kajitayarishe. Achana navyo, nitashughulika hata mimi mwenyewe. Sawa eh?
Sawa dad.
Badria mwanangu. Soma mwanangu. Nataka uwe rubani wa ndege, si ndio?
Sawa baba.
Eh?
Tutajitahidi.
Hey! Usome nisaidie mimi. Sawa eh? Niambie utakuja usafiri gani hapa?
Ana. Tutoka nele pale.
Yenye upo?
Eh.
Badria, kwani umechagua gari?
Ah, baba, wewe si unaipenda ile?
Yaani bila gari hili nikitembea nao nasikia raha sana. Okay, sasa kwa kuwa siwezi kupenda gari ni mwanangu. Bora gari inakuwa si vizuri, si ndio? Lazima upende mtoto kuliko gari. Si ndio? Ngoja ndio nachukua. Kei baba. Kei!
Naam.
Naam baba. Na kwa funguo mpeleke. Sawa. Peleke na ile, mimi nitachukua funguo nitakwenda na nyeusi. Sawa? Sawa.
Hey, samahani, naomba weke gari pembeni msalimie anko yule pale. Shikamoo anko.
Marahaba, ni wewe?
Eh, ni mimi. Karibu kwetu nyumbani Tabata.
Tabata.
Eh.
Tabata sehemu gani?
Tabata Segerea, mtaa wa Richiwani, nyumba namba 20.
Sasa mbona nikimpigia simu baba yako hapatikani hewani?
Eh, sijui.
Unaenda wapi sasa? Kwa nini usinipeleke nyumbani?
Ah, mimi nimeshahamishwa shule hivi napelekwa shule ya Arusha hivi naelekea airport.
Ah, unasafiri?
Eh.
Ah, sawa, okay, ndaenda kutembea.
Aya, sawa. Kwaheri.
Sawa, safari njema.
Ya. Starehe, starehe ya dunia. Hakuna mtu mwingine. Ukiwa na pesa nchi hii au duniani, wewe ni kama malaika.
Sio na shida. Baba, pesa. Baba. Nini? Pesa. Pesa. Na ukitaka pesa usiwe mwoga. Kama mimi naishi maisha. Ya. Maisha ya kutafuta pesa yanahitaji akili sana. Sio tu zunguka hapa. Kitu tabasiala mtu ukimkamata papa tolo, funga mdomo, chinja. As. Hakuna kingine. Nahitaji kujilinda na lazima tuhakikishe tuna ulinzi. Sawa? Yeah. Cholo, Mwikalo, natakiwa sasa mkawasaidie wenzenu waliokuwa nje wale. Hawezi ulinzi wale. Zunguke nyumba mzima, fanya ulinzi. Sawa? Ndio mkuu. Nataka sasa vijana wangu mwe imara, mwe matajiri. Mazoezi kwa nguvu. Na ile gym. Sasa nataka nihamishie humu ndani. Piga gym, piga gym kitoka hapa kwenda kufanya kazi, hapana kuonekana na watu ovyo. Sawa? Nataka kazi. Sawa?
Toa mkono nyuma.
Inabidi tumsitize bosi kuhusu gym.
Sawa sawa.
Sababu mimi nikikaa bila mazoezi yani siku hizi mbili tu, yani mwili unauma, unavuta. Yani kama na vidonda yani.
Nisikilize.
Ulinikimbia na huwezi kunikimbia tena. Sina muda wa kuongea na wewe, nilikuwa nakutafuta muda mrefu. Umenifanya mtoto mdogo, sasa ninakuwa mkubwa juu yako. Na nitachukua maisha yako muda huu.
Hapana Zungu, hapana, hapana. Nisikilize. Nisikilize. Pesa ipo, pesa ipo. Pesa ipo.